Program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised.
Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Nyota, natumai uko salama siku ya leo, Alhamisi ya tarehe 2 mwezi ni Julai mwaka 2026. Leo hii muda kama huwa tunaitenga kuzungumzia Waridi, kipindi cha Waridi ambaye tunazingatia mambo katika jamii. Na leo hii ningependa tuzungumzie sababu ya kutoa mahari katika jamii. Maanake ukiangalia saizi hii generation ya saizi watu wengi sana wametupilia mambo ya mahari. Ndiposa tuko hapa na mgeni wangu tuzungumzie sababu za kutoa mahari, ndiposa tu educate wale vijana wazidi kuendeleza ile ambayo watu wetu wa kitambo walikuwa wanafanya. Na kufanikisha kipindi hiki siko mwenyewe, nina mgeni hapa na ningependa ajitambulishe kwenu, ndiposa tuendelee na kipindi chetu. Karibu sana.
Asante sana Lao.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Habari ya utokako?
Busia ni kuzuri na mambo mengi yanatendeka pale Busia.
Aha.
Yeah, lakini sisi tuko salama na tunashukuru Mungu.
Pengine ujitambulishe kwa mtazamaji ambaye anakuona kwa mara ya kwanza.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Reinhard Namdi. Mimi ni mkazi wa pale Busia. Mimi ni mchungaji na pia mimi ni mdadisi wa mambo ya kijamii kwa jumla. Asante sana.
Asante sana Reinhard, kuchukua muda wako at least kufika leo ili tuzidi kuelimisha watazamaji pale nyumbani mambo ya kijamii. Nimekuwa nikipata comments mingi mingi hapa katikati kuwa at least mnasaidia vijana. Watu wanafurahia tunasaidia vijana, wanajua venye wanafaa kuishi na wake wao, waume wao, kuishi na watoto. So tunaendelea vizuri sana na nashukuru sana mtazamaji, at least mnafuatilia kipindi chetu. Nimechagua hii topic manake saizi vijana wengi hawalipi mahari. Tukianza na wewe, kuna wiki ambayo ilipita ulisema wewe ulipata mchumba wako ukafanya mambo yote, at least sasa mko pamoja. Je, ulilipa mahari?
Upande wa mahari inalingana na nitasema hivi, ni mahari ni shukrani ambayo huwa wanapatia wazazi.
Naam.
Ni kama tu shukrani ambayo wanapatia wazazi. Kuna ile process ambayo kabla ufike kwa mahari kwanza kuna process. So ni njia ipi ile mumeamua kuifuata kama watu ambao kwa uhusiano.
Naam.
Kwa culture yetu ya Kiluhya unapata kuna ile kitu inaitwa introduction, kuanza ile kwenda kujuana tu na kuambia watu ni mimi nataka kumchukua mtoto wenyu ama niko na mtoto wenyu, kulingana na iwapo mnaishi pamoja, mmeanza kuishi pamoja kwanza ama hamjaanza.
Naam. Naam. Naam.
Kuna hiyo introduction, then baada ya introduction kuna ile process watu huwa wanaenda ile ya negotiation. Na mara mingi nimeona wale watu ambazo wanafuata hizi itikadi za kijamii, unapata bado wanaenda na ile process ya introduction. Wakishamaliza introduction wanaingia kwa hiyo dowry negotiation. Wakisha negotiate unapata wazazi ama wale watu ambao walienda wanatoka nje kwanza, hapo washakunywa chai ya na mapochopocho yale ambayo huwa yanatengenezwa.
Ehe, tengeneza.
Watatoka nje kisha watarudi baadaye tena kwa session ya pili ambayo ni ya kulipa mahari. Lakini kuna wale pia wamejiweza ambao wanaona waende tu negotiation tena ikuwe session nyingine waende, alafu tena warudi sasa kulipa mahari. Yote inapatikana kwa sehemu hiyo. Lakini mahari ni kitu muhimu sana ambao mimi pia nilifuata process. Yes, na mahari huwa haishi. Mahari huwa haishi kabisa.
Haiishi. Vizuri sana na nimefurahi hii topic manake sasa wewe unajua ni kama role model. Wale watazamaji ambao wanakuangalia, wewe ni role model kwao manake wewe ulishaanza ile process na umesema huwa inaendelea. So mtu analipa hivyo.
Yes.
Sasa pengine kutuelezea asili ya mahari manake haijaanza saizi.
Yes.
Ehe.
Now, ukiangalia mimi ni Mkristo, nimesema mimi ni mchungaji.
Naam.
Na kando na hiyo, kila jamii ina vile wanafanya. Maana unapata Wahindi ni wanawake wao ndio wanalipa mahari.
Aha, ukweli.
Wanawake ndio wanalipa mahari. Kwa hivyo mimi kama Mkristo na ile itikadi ile culture yetu kama Wakristo, ukisoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo 24, pale ndio tunaona wakati Abrahamu anataka kumtafutia mtoto wake Isaac mke ambaye ni Rebeka.
Na unapata anatumia mjakazi wake kumtuma na stakabadhi fulani kama zawadi wanapoenda kule kwa kina Rebeka.
Naam.
Sasa hiyo inakuwa kama mahari ambayo wanaenda kushukuru wale wazazi. Kitu ya kwanza kuwapatia msichana ile kuwaheshimisha tu. Kitu cha pili kusema ni kama ile unaambia baba asante kwa kugharamika kumlea mtoto msichana. So unapata ni kitu ambacho kilianza pale mwanzo, wale baba zetu wa kitambo pale kwenye Biblia. Hapo ndo mahali mahari inatajwa. Kitu cha pili mahari inatajwa, unapata wakati kuna mtu anaitwa Shechem. Pia tu kwa kitabu cha Mwanzo, ambaye anataka kumchukua mtoto wa Yakobo ambaye anaitwa Dina. Ingawa alikuwa amemnajisi mtoto huyo. Sasa akaamua wacha tu nilipe mahari nimchukue awe mke wangu. So aliuliza familia ya Yakobo, ni nini mnataka niwapatie ili kuwashukuru, nichukue huyu binti wenyu. So mahari ni kitu ambacho kilianza kitambo sana. Kabisa kabisa. Kushukuru wazazi ni kitu kilianza kitambo. Yeah.
Okay. At least na natumai pia tumepata zile mfano kutoka kwa Biblia. So isionekane, unajua kuna vijana saizi unasema "Ah, unatoa mahari, wewe ujitambui uko chini," but at least unaona ilianza kitambo, maanake saizi tunafuata mwelekeo wa Biblia na maybe na hizo Qur'an. Sasa pengine ukielezea mtazamaji maybe sababu za kutoa hii mahari ni gani?
Jinsi nimesema mahari, tuna appreciate wazazi, kitu cha kwanza. Kitu cha pili kando na kuappreciate wazazi ni kutoa mahari ni kama covenant. Kuna ile kitu ambacho kinaleta. Ni kama madhabahu, tunaamusha madhabahu. Na madhabahu haiwezi kuwa madhabahu bila sacrifice. So sacrifice huwa hiyo mahari ambayo tunatoa ili moto yetu iwake na pia wazazi waombe baraka. Ni muhimu sana. So mahari sio kitu cha kuchezea tu. Ni kitu muhimu sana ambayo huwa ina connect familia mbili. Ndio mara mingi unapata kwa culture ya Kiluhya na culture zingine unapata mtoto msichana amekosa, amerudi nyumbani, wanamwambia tulichukua mahari kule, utarudi tu kule ndo kwako. Hapo utapumzika, lakini utarudi wapi? Rudi pale utengeneze pale. So unapata kupitia mahari imeconnect watu. Na unapata ndoa mingi siku hizi watu hawakai, maana hakuna kitu. Unapata hata wanawake wanasema hakuna kitu ulipeleka kwetu, hata kifaranga haukupeleka.
Naam, haukupeleka.
Hata paka mzee haukufanya nini? Haukupeleka. So unapata mahari ni kitu ambacho kina bond familia mbili za watu ambao wanaoana. Yes.
Okay, hapo penye umesema ati maybe msichana anasema hakuna kitu ambayo ulipeleka kwetu, ndiposa wasichana wengine wako na ile kiburi na ile lack of respect.
Aha. Hiyo pia huwa inachangia, maana najua hata nikitoka hapa kuna kitu kinanifunga na wewe. Sio kuzaa tu mtoto, kuwa na mtoto mmoja, wawili, watatu. Lakini wakati mahari ile itapelekwa, unapata kuna kitu kinawafunga pamoja, kinaweka pamoja, ambayo ni nini? Ni mahari. Maana ni madhabahu muliinua. Yes.
Na mara nyingine unasikia maybe msichana ameolewa, maybe wamekosana, ile like amerudi kwao. Je, mtu ni sawa hii familia kwenda kuchukua mahari?
Inalingana.
Aha.
Kila familia iko na culture yake tofauti. Kuna wale wengine watademand mrudishe mahari, na kuna wale wengine watasema wacha ikae. After all pengine amenizalia mtoto ama amefanya hii, amefanya hii. Hiyo inalingana na culture ya familia hizi. Yeah, kuna wale tu wengine mahari narudi. Yes.
Haya, nataka tuzidi kuelimisha watazamaji pale nyumbani, na at least hii ni topic nzuri sana na inaguzia watu wengi sana. Mara nyingi unapata msichana pengine amezaa kwa boma fulani na hakulipa mahari. Mara nyingi nasikia watu wanasema, oh, inafaa ulipe mahari ndio uchukue mtoto.
Nimesema tu jinsi nitasema cultures. Cultures na differ. Kuna wale watasema huyu amezaa mtoto, hawezi chukua mtoto kama hajaleta kitu. Hiyo kitu ambacho inapelekwa pale ni ku appreciate wale wazazi na huyu msichana kwa kuzaa mtoto na pia kulea ule mtoto kana ule mtoto. Ndio maana huwa anapeana. Na pia inafanyanga ina connect watu. Lazima mtu amekuzalia mtoto, ni vizuri kumappreciate.
Naam.
Ndio maana unaona mara mingi Waluhya wameweka ile lazima ulete ng'ombe ndio uchukue huyu mtoto, to release huyu mtoto. Lakini inakuanga tu appreciation ya mtu kuwa na hiyo ujauzito, kuzaa na kufanya nini? Kukulelea mtoto.
Yes.
So wanaume jamani, kama unataka kuheshimiwa kwa kina msichana, toa mahari, isikuwe debate jamani. Pengine tukielezea mtazamaji, je, mahari huonyesha mwanaume yuko tayari kwa ndoa?
Nitasema sio mahari inaonyesha ya kuwa mtu ama mwanamume yuko tayari kwa ndoa. Wacha ni kusurprise lau.
Naam.
Unajua ndoa sio ya kila mtu. Ndoa haikutengenezewa kila mtu.
Ukweli.
Hiyo ni kitu watu ambao hawajui. Sio kila mtu. Ndoa ni kitu ambacho unaamua kuolewa ama kutolewa.
Naam.
Ndoa sio lazima na sio kila mtu. Yes. Ndoa sio lazima na sio kila mtu.
Na sio ya kila mtu.
Kwa hivyo ndoa, mahari haimfanyi mtu. Unajua unaweza kuwa na fedha lakini haujakuwa kutosha kuwa mume. Haujatosha kuwa mume. Na mume ni mtu aina gani? Kuna vipengele kama vitatu vinne ambavyo ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu alipatia mwanaume kabla ya kumpa mke. Kitu cha kwanza alimpatia land, to take care of the land. Kumaanisha ni vizuri sana upatikane kwa presence ya Mungu. Ukimjua Mungu ni rahisi sana kuwa katika ndoa. Mimi huwa naambia hivyo Wakristo. Mungu alipeana presence kwanza. Maana Eden, pale Eden, Garden of Eden, ilikuwa sehemu ya presence ya Mungu. Ukifuata definition yake na Eden inamaanisha nini? Maana Eden haijaipatikana mpaka leo dunia hii. Watu hawajui ilikuwa upande gani. Eden ilikuwa presence ya Mungu. So mwanaume ambaye mimi huambia wale wa Kristo, mwanaume ambaye amemjua Mungu kwanza, hiyo ni qualification ya kuwa katika ndoa. Mwanaume ambaye anafanya kazi. Kazi ni muhimu sana.
Naam.
Maana Mungu alimpatia kazi pale, ni muhimu sana.
Na akampea ile title provider.
Provider huyo.
Naam.
Lazima kazi ipigwe pale.
Naam.
Unanipata? Alafu tena kitu cha tatu, mwanaume ni protector. So kuna vile vitu ama vipengele, vitu ambavyo mwanaume inafaa awe nazo kabla ya kuwa tayari kufanya nini? Kuoa ama kuwa katika ndoa. Na sio mahari peke yake. Maana ukiangalia hata Adam hakutoa mahari. Adam hakutoa mahari. Hakuwa na wazazi watu wa kupatia mahari.
Mahari.
Unanipata? Hakutoa mahari.
Mahari.
So mahari peke yake haionyeshi mtu ako tayari. Maana watu wanaweza kuchangia lau. Naweza kosa kazi lakini niko na marafiki wanichangie, wanasema wewe umekuwa bachelor kwa muda mrefu, wacha tukusaidie uoe.
Uoe, eh.
Wachange 200,000 uende pale sokoni ununue ng'ombe mbili tatu na mbuzi moja mbili upeleke, lakini you cannot be a responsible father or a responsible husband. So mahari peke yake haimfanyi mtu kuwa tayari katika ndoa. Ndoa ni kitu tofauti sana na mahari. Yes.
So hata inafaa, maanake unapata wasichana wengine wanaharakisha mwanaume, amepata na mtu, "Ah, itabidi umelipa mahari ndio unioe." Alafu anaingia kwa ndoa anaona hata mtu hayuko responsible.
Na pengine mtu hayuko tayari. Yes, kabisa.
Na mahari ishalipa.
Maana mtu hajajitambua.
Aha.
Mahari ni ile tu ya kuseal covenant yenyu. Mshajua tunaweza na niko tayari, huyu yuko tayari. Ndio maana mnakuwa na kitu kama mahari. Lakini bila hiyo, wanaume hata mtu miaka 40, miaka 50 unapata kuna wale hawako tayari katika ndoa. Lakini wako na fedha za kulipa mahari. So mahari haidefine mwanaume kukua nini, kukua tayari katika ndoa.
Kulipa mahari.
Yes.
Okay. So wasichana mmesikia, msipeane pressure jamani, walipe mahari. Inafaa mtu akague huyu mwanaume aone, je, ako na zile qualities nne ambazo Reinhard ametuelezea, ndio mgo ahead sasa.
Ehe. Right.
Na at least naweza advice maybe msichana, si ni afadhali maybe muanze kukaa kidogo ndio mahari ilipwe. At least hapo utakuwa umejua tabia za huyu mwanaume.
Sio lazima kukaa, maana lau mkishaingia katika ndoa kuna tabia mtajua mkiwa kwa ndoa. Hata mdate miaka 10 hautawahi jua vitu fulani. Hautawahi jua vitu fulani.
Naam.
Maana sisi kama Wakristo huwa tunaambia watu hakuna ile tendo la ndoa kabla ya kuoana.
Naam.
Huwa tunaambia, tuna encourage watu hivyo. Na utaangalia kama hakuna tendo la ndoa, kumaanisha hata usiku hamtakuwa pamoja kwa nyumba yake. Kumaanisha akilala kama ni mtu anangorota hautajua. So kuna vitu unajaribu kumaanisha kuna vitu utajua tu baada ya kuingia katika ndoa ile.
Naam. Ndoa.
Lakini kuna zile red flag ambazo unaona ni za hali ya juu unaweza ona wakati wa courtship. Yes.
Okay, shukran sana. Tukiangalia bado mambo ya mahari, kuna hii uhusiano kati ya mahari na majukumu ya familia. Unapata mwanaume maybe alispend sana kulipa mahari. So mkishaingia katika ndoa anasema, ah, mimi sasa hizi ni kama rent ya hii mwaka mzima sitaweza lipa. Majukumu inaendea bibi. Je, ni sawa?
Nitasema hivi, shida ni moja lao. Watu Wamechukulia mahari, nimesema ni appreciation. Kwa maana hauwezi nunua uhai wa mtu. Uhai wa mtu sio kama pale supermarket utaangalia uone mkati ni shilingi 65 ama 70 ama 100.
Naam.
Hauwezi determine maisha ya mtu inaweza nunuliwa pesa ngapi. Ndio maana mimi husema wazazi wasikazie sana pia katika mahari. Wazazi wasikazie. Kuna wale wanasema hapana, mtoto wetu msipotoa milioni 1 hamumchukui.
Aha, hiyo huwa ni changamoto kubwa sana.
Kubwa sana.
Naam.
Mimi nimeona kuna mahali ambayo mtu alikaziwa, na unajua unapata watu pengine wametoka campus bado hawana kazi. Mtu ambaye anaweza toa mahari milioni 1 ni mtu ambaye ameishishi, amefanya kazi, amefanya vibarua, ni mtu ambaye wa umri mkubwa.
Mkubwa.
Sio kila mtu, unless wazazi wako walitengeneza hii kitu mapema.
Aha.
Unapata? Lakini sio unapata watu wameifanya mahari kuwa kitega uchumi. Nitakupatia tu mfano. Kuna familia ambayo kijana mmoja alikaziwa sana, alipe around 1.5 million ili kuchukua binti. Kijana akakazana, akakazana, akaomba, akajaribu wapunguze, wakakataa, wakasema kama hutaki hautamchukua. Kijana akasema kama mmenikazia ni sawa, akachukua loan 1.5 akalipa yote. Lakini baada ya hapo, baada ya harusi na mahari, akaambia wale wazazi, mliniuzia mtoto. Na akaambia mke wake, kuanzia leo hakuna siku ambayo utarudi kwenyu, maana nishakuchukua. Niliongea nao, nikaplead nao, hawakusikia. Na ilibaki uhusiano huo ulivunjika tu kati ya familia hizo mbili kabisa. Kwa hivyo mahari isiwe kitega uchumi. Msifanye, mara mingi watu wanaingia kwa madeni na inakuwa ngumu hata kwa wanaume, kwa maana wameenda wamewekewa mahari kiwango cha juu, harusi imekuwa kiwango cha juu, alafu inafika wakianza maisha ni madeni tupu. Utapata saa zingine sio kupenda kwao, lakini sio vizuri. Sio vizuri majukumu sasa yarudie mwanamke kwa sababu ya vile tumesema mahari yaishi. Wakati mmeenda negotiation, kaeni pale chini, mzungumze, waambie hapana, kwa sasa tunaweza toa hii, alafu hii ingine tutakuja kutoa baadaye, ili kusiwe na madeni mingi ambayo mtafanya nini? Mtahangaika ama kupambana nazo baada ya kuoana. Yes.
Pengine ukielezea mtazamaji hii process ya kabla mtu hajalipa mahari. Je, wewe maybe mtu na mchumba wake huwa wanapata ile discussion kabla waende kwa wazazi? Maybe msichana anaambia kijana, wazazi wangu wangetaka amount fulani, maybe kijana aseme mimi singefika hapa.
Mara mingi unapata haikui hivyo, ingawaja msichana anaweza shed light, anaweza jua tu, anaweza pata ile in a nutshell tu, lakini sio finer details. Mara nyingi tunaambia, sisi hata sisi ng'ombe mbili tatu si mbaya, sisi tutakuwa sawa. So approximation hiyo hukua. Na mara mingi msichana ndio huwa analeta, lakini ikifika kwa ile negotiation table msichana hapatikani. Utapata ma uncles ndio wako pale, marafiki wa baba, nani, hata baba mwenyewe hazungumzi kwa negotiation table. So kupata pia kuna wale maanko, mimi naitanga maanko wakaidi.
Naam.
Wale watoto wake hawajaolewa wote, na ameona kwingine mtu anaolewa.
Anaolewa.
Unapata anakaza kamba, pengine mzazi alikuwa amekwambia itakuwa ng'ombe tatu nne, lakini ule akiingia kwa meza anaanza na ng'ombe 10. So anakwaza hawa wengine mpaka mahali inafika ni ng'ombe sita, na inafika mahali sasa kijana ataona ni kama mimi nimechezwa hapa. Maana kuna huwa na tension ambayo ni mingi sana.
Naam.
Ndio kwa maana wazazi wa kijana huwa hawaongei, wazazi wa msichana hawaongei. Kuna watu tofauti wanaongea. Juu emotions zikiwa juu, watu kuropokwa ni rahisi na kukosana pia ni rahisi. Yes. Lakini msichana saa zingine huwa anacheza role kubwa sana kwa kupata information at least, anaambia, so huendi pale ukiwa blank.
So na pengine ile kwa ile time ya negotiation, in case ile wameshindwa kuelewana. So maybe baadaye msichana anaweza enda kuambia wazazi, hapana, mmemkazia sana, wacha ikuwe hivi. Inakubalika?
Kuna scenario ambazo huwa zinafanyika, lakini mara mingi kuna huwa na watu wanaitwa spokespersons. Kabla spokespersons wakuwe, mara mingi wanakuwa wako connected. Ya, wako connected, unapata huyu ameconnect na huyu, wameongea, so they know where to strike a balance. Mara mingi huwa inakuwa hiyo. Yes, sasa kuna huwa na hiyo connection. Lakini pia kuna zile kama hiyo, kuna ingine tena tofauti, mfano mwingine ambayo msichana alikataa akasema, hawa watu wametoka Busia wote, wamekuja mpaka Makueni. Imagine umetravel kutoka Busia umeenda mpaka Makueni, Ukambani. Mnaenda huko wanakazia, hapana, kama si mbuzi 1,000, sisi msichana wetu, na wanakataa kabisa. So msichana aliwaambia, mimi kuleta hawa watu hapa ni kuwaheshimisha.
Naam.
Kama hamtachukua kile wako nacho, mimi nishapack nguo zangu, mimi natoka na naenda na watu wangu.
Naam.
Na watu wa Busia pia, unajua watu wa Busia ni vichwa vigumu saa zingine. Walikuwa washaamua kama ni hivyo, acha sisi tuende. Walikuwa wameanza safari wanaenda.
Msichana akatoka, ilibidi waite wakamwambia, "Leteni chochote kenye mko nacho." So msichana pia anaweza cheza role kubwa katika mambo hayo. Yes.
Depending na circumstance sasa.
Kabisa.
Okay. Maybe unaweza tuelezea changamoto zinazohusiana na hiyo process ya mahari?
Changamoto zipo.
Naam.
Na nitasema hivi. Unapata cultures zinatofautiana saa zingine. So kustrike balance saa zingine inakuwa a bit tricky, maana utapata Mluhya atataka kuvuta kwake, Mjaluo atataka kuvuta kwake, Mkikuyu pia ako na culture yake ambayo pia anataka ifuatwe. Lakini mara mingi culture huwa inafuatwa ya mwanaume.
Ya mwanaume. Naam.
Yes. So changamoto zipo, kwa maana kuna wale wengine watataka, mkikuja kwetu lazima mlete ng'ombe, lazima mnyama akanyage, kitu ya miguu minne lazima ikanyage kulingana na culture yao. Na unapata sasa mmetoka hapa mnaenda Mombasa. So kabla mfike Mombasa, leo unacheka. Kabla mfike Mombasa, ng'ombe mtatoa wapi ng'ombe Mombasa? Unapata vitu ni vigumu kidogo saa zingine. Unapata distance saa zingine inafanya kufika huko ni ngumu. So itabidi mtume watu mapema, siku ya soko ni tofauti, ng'ombe hizi zitakaa wapi, hamjui watu huko. Na mtu amesema lazima tu kitu ya miguu minne ikanyage kwa boma.
Ikanyage kwa boma.
Na kuna wale wako flexible. Badala ya hiyo watasema, "Mlete hata fedha. Ng'ombe tuna approximate kwa pesa ngapi? 20,000 moja. Mnaleta ngapi? Ng'ombe sita. Inakuwa ngapi? Hiyo ni 120,000." Unapata hiyo pesa ndio wanafanya nini? Wanabeba, wanapeleka pale. So hiyo ni changamoto sana. Hiyo ni kitu cha kwanza. Yeah. Kitu cha pili, changamoto ingine, unapata mmeenda kulipa mahari, alafu kuna mchezo ambazo huwa zinakuwa pale, mchezo ndogo ndogo, mara wamefunika dada uso, kufanya nini, usipompata wanakupiga fine. Vitu kama hivyo saa zingine huanga vinakuwa changamoto, maana umetoka pale, fedha ambazo umebeba haujui ni ngapi utatoanishwa pale. Sasa haujui umetembea na elfu yako 20 pale, lakini faini ya kwanza wamekupiga 2,500, umepigwa faini ya pili na wameficha kabisa. Kabla umalize hata kila kitu, 20,000 imeenda. Inafika mahali aunties wako pale wanakwambia, "Tulikuwa tumesahau bahasha ya aunties." So saa zingine haupewingi a clear picture na inakuwa changamoto. Ndio maana inafaa mwanaume aende pale kama amejipanga pia vizuri, ama ukipata spokesperson mzuri, apate more details kutoka pale, ili ukienda pale usikuwe frustrated. Yes. Lakini changamoto zipo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Maybe tukimalizia malizia, je, mahari inapaswa kubadilika? Manake kuna venye saa hizi tunafanya venye waanzilishi, wale ma ancestors walikuwa wanafanya, tuna follow system. Je, inaweza badilika?
Kubadilika inaweza badilika. Aje? Badala ya kupeleka ng'ombe, utapeleka nini?
Pesa.
Fedha. Unapata? Hizo ni vitu ambazo ziko. Maana unapata kuna wale watoto wamezaliwa, baba alinunua shamba Nairobi, anakaa Nairobi, wale hawajui kufuga ng'ombe. Na culture yetu inasema wapewe ng'ombe.
Ng'ombe,
so badala ya ng'ombe unapata fedha zinapeanwa. Mtu ako na compound ama shamba kidogo, binti zake ni watatu wanne, wanaolewa. Ng'ombe zikiletwa ng'ombe kama 15 ataweka wapi? Unapata zinabadilishwa kuwa fedha. So kwa hivyo vitu vinabadilika kwa sasa. Yes.
Okay. Je, mwanaume asiyetoa mahari anapaswa kutambulika kama mwanaume kamili?
Nimesema inalingana na jamii. Kuna watu hawajatoa mahari lakini wanatambulika. Na utatambulika aje?
Naam.
Ni vizuri kuenda kitu inaitwa introduction. Na introduction haihitaji vitu vingi.
Naam.
Inaweza kuwa pengine mmependana ama mlikutana kidogo, mtoto amepatikana, mmeanza kukaa. Ni vizuri uende pale kwa kina msichana, ile tu introduction, hata kama hujatoa mahari. Watu ni watu wa kuelewa. Kama hauna uwezo kwa sasa, enda pale introduction, waambie, "Mimi ndo niko na binti yenyu na nampenda na tunaishi na yeye, ni mke wangu. Ama tunaomba mtuombee ili sisi tuanze maisha." Wakujue kwanza. Ni muhimu sana. Wazazi huwa wanafurahia hiyo. Na hiyo haihitaji vitu vingi. Hiyo utapata ni shopping kidogo tu, maana huwezi enda kupata baraka za mzazi mkono mitupu. Lau mikono mitupu haulambwi. Kama unataka kutrigger blessings kutoka kwa wazazi wakati unaanza ndoa yako, hata kama hautoi mahari, nenda pale, jiintroduce, panga tu siku mzuri. Chukua watu wawili watatu, sio lazima kuwa wazazi, lakini watu wawili watatu, tembelea pale, mjuane. Hiyo huwa inaleta hiyo uhusiano karibu, maana vitu vingi huwa vinafanyika. Vitu vingi vinafanyika hapa katikati, so watakutambua hata kama hujaleta mahari. Yes, lakini mahari huwanga ina seal kabisa. Yes, kabisa.
Okay.
Hiyo imekuwa ushauri mzuri sana, nimeipokea ni kana kwamba mimi ni mwanaume jamani. So I hope watazamaji wanaume ambao wako nyumbani jamani, hiyo point mmeisikia sana. Mkono mtupu haurembi. Na msiogope, watu waende muongeleshe wazazi, maanake wale ni binadamu wanaelewa, na pia wao wako na watoto wavulana, so lazima wasikize hii, ndio wao pia wakienda kwingine wasikizwe.
Wanaelewa kabisa. Yes. Juu maana unaweza kazia mtu mahari atoe na aache binti yako na haujui maneno ya Mungu.
Naam.
Baada ya mwezi moja mbili amepata jackpot mahali, amekuwa milionea.
Naam.
Unanipata? So itakuwa ngumu sana. Ya, kabisa.
Okay. Je, mahari kubwa hujenga ndoa imara?
Hapana. Mahari kubwa haithibitishi ama haionyeshi kuwa ndoa itakuwa imara. Sio mahari na determine ndoa kuwa imara. Ndoa kuwa imara ni mimi na mke wangu kuamua ndoa yetu itakuwa imara. Tunaingia pale very intentional. Tunajua sisi tunaingia katika ndoa, tunaingia kufanya. Tukiwa na issues tuna solve. Kukiwa na vikwazo na vitu fulani, tunakaa chini tunasuluhisha. Tuko hapa kukaa na kuishi kabisa.
Naam.
Lakini si ati ukitoa mahari ng'ombe 100. Tumeona watu wakidivorce, watu ambao walitoa mahari mamilioni na mamilioni.
Naam.
Kwa hivyo sio mahari inafanya ndoa inakuwa imara. Hapana. Ni ile preparation, mwanamke aliprepare aje, mwanaume aliprepare aje, walikutana, wameamua kufanya vitu, wanaenda aje. Hiyo ndio inafanya ndoa inakuwa imara, sio mahari. Yes, sio mahari. Hata milioni 10 ukitoa haimaanishi sasa ndoa yako itakuwa imara.
Itakuwa imara.
Yes.
Maanake kuna wale hata wanafanya harusi kubwa, baada ya mwezi mmoja wameachana.
Kabisa.
Nasikia huo madeni, kulia nini.
Ehe.
Okay, shukran sana Reinhard, at least kwa kueleza mtazamaji pale nyumbani. Mimi nimekuwa mwelekezi wako ndio, lakini pia nimesikiliza ushauri wa Reinhard, maanake imekuwa ushauri nzuri sana. Na natumai wewe pia pale nyumbani umefuatilia kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Maanake mahari ni kitengo katika jamii ambayo watu vijana saizi wamekuwa wakipuuza. Vijana hao wanasema mahari si lazima. Watu wanataka shortcut. Tunakataa shortcut jamani, tuendeleze hii mtindo ambayo imekuwa ya kulipa mahari. Utapata heshima katika jamii, si ndio? Marafiki zako watakuheshimu.
Utapata, in fact utapata heshima sana. Maana pale utajua ma auntie, ma uncles, jamii pana, maana watakuwa pale.
Naam. Naam.
Utapata heshima sana katika jamii hiyo. Maana umewaheshimisha. Sasa pia utapata heshima in return.
Tano.
Yeah, watakutambua kwa kiwango cha juu sana. Yes.
So na maanake heshima ndio kila kitu, kitu like kitu yote ikitokea katika familia kina bibi huwezi ogopa kuenda. Maanake unapata kuna msiba, mwanaume anaogopa, inakuwa ngumu kuenda.
Yes. Inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu kabisa maana hujaenda introduction, hapo hapo haujalipa mahari, hakuna mtu anakujua. Mtu anakujua ni dada ya mke wako peke yake ama ndugu yake.
Naam.
Maana ulimnunulia chips siku moja. Lakini wazazi hawakujui officially. Sasa usitarajie heshima mahali kama hapo. Yes.
So msingoje milioni, hata 10,000, fanya shopping, enda wakujue.
Enda pale nyumbani. Ona wazazi.
Naam.
In fact 10,000 ni pesa nzuri sana.
Si ndio?
Unaenda pale, wacha ujitambulishe.
Aha.
Vaa koti yako moja polite, enda pale, jiintroduce, waambie ni mimi, inaonyeshana hata confidence.
Naam. Yes.
Wacha wakujue. Anza kutengeneza uhusiano.
Maanake ukijificha ficha hata ndio sio mahari wanaweza sema huyu ni mwoga, huyu acha tumfinyilie.
Huyu mtu huyu ni mtu aina gani huyu? Itakuwa ngumu kidogo. Yes.
Okay. So Reinhard, pengine ushauri wako wa mwisho kwa mtazamaji ambaye amekuwa akitutazama pale nyumbani.
Mimi nitasema hivi kwa mtazamaji. Mahari ni kitu ya muhimu sana, maana nimesema ni kama kuinua madhabahu ambayo ina connect jamii mbili. Kwa hivyo nitawahimiza tu vijana, iwapo unapanga kuingia katika ndoa ama uko kwenye ndoa, tafadhali jaribu sana iwezekanavyo, enda pale, fanya kitu inaitwa introduction, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, jikaze, jipatie hata muda, haijalishi ni miaka ngapi, lakini jikaze ili uende wapi? Uende kwa kina mke wako, toa kitu, toa kitu, ili muombewe baraka na muwe connected na jamii ile. Asante sana.
Sawa, shukran sana Reinhard kwa ushauri wako. Yaani leo watu ambao wamekuwa wakitutazama jamani, imekuwa topic nzuri sana sana sana. Na wito wangu kwa vijana ni kuwa jamani, tulipe mahari ama tuende introduction. Hiyo tu ndo nawacha nayo.
Wasiogope kwenda introduction.
Wasiogope kwenda introduction jamani. Fanya shopping ili heshima ni muhimu sana sana sana.
Na natumaini wote mmejifunza na tutazidi kuelimishana mambo ya kijamii, maanake lazima tuendeleze jamii yetu vizuri sana sisi wote. Na ndiposa mimi hapa Binti Lori Nabuti na Reinhard Namdi tuko hapa kuelimisha na kuwafahamisha jinsi ambavyo tunafaa kuishi na watu katika jamii. Nimekuwa mwelekezi wako Lori Nabuti, kuwa na wakati mwema.